Pweza mpaka aongeze nguvu za kiume?
Kwa jina naitwa Dr. Rashid Kobelo. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba pweza anaongeza nguvu za kiume. Anaongeza nguvu za kiume, nitaongelea kitaalamu kwa sababu walio wengi wanaamini kwamba anaongeza nguvu za kiume, lakini hawajui kwa nini anaongeza nguvu za kiume. Labda tu naweza kusema ya kwamba yale ama vitu vya msingi vinavyopatikana ndani yake ndio vinapelekea mwanaume kuwa rijali sawa sawa. Ndani yake kwa kweli kuna vitamins mbalimbali, lakini pia madini mbalimbali ambayo ni ya msingi na ni muhimu sana kwa mwanaume. Miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo vinapelekea pweza kumfanya mwanaume kuwa na nguvu za kutosha ni pamoja na vitamin B complex. Pweza ana vitamin B mbalimbali za msingi kama vile vitamin B12, yani vitamin B12 ambayo kitaalamu tunasema cyanocobalamin. Hiyo inapelekea utendaji kazi wa brain tissue ama tishu za ubongo kuweza kumfanya mwanaume kuwa sawasawa, kwa sababu ili nguvu iwe ya kutosha lazima pawe na mahusiano mazuri baina ya ubongo, lakini pia viungo vya uzazi. Lakini pia pweza ana vitamin B3 tunasema niacin. Hii inapelekea uzalishwaji wa vichocheo vingi sana ndani ya mwili wa mwanaume, ingawaje pande zote, lakini kwa mwanaume basi inaweza kumpelekea zaidi kuweza kuwa na hamu ya kutosha ya kukutana na mwenza wake, lakini pia kuweza kushiriki vema tendo hili la ndoa. Lakini bado pia ndani yake kuna vitamin B6 ama pyridoxine. Hii inachangia sana uzalishwaji wa chembe nyekundu za damu, lakini pia nyeupe, lakini pia inasimamia kuhakikisha kwamba utendaji kazi wa mfumo wa fahamu kwa ujumla, nikiwa na maana ya kwamba viungo vya ubongo, lakini pia uti wa mgongo pamoja na nerves ama mishipa ya fahamu kuweza kufanya kazi sawa sawa, ambapo mwanaume ili awe vizuri lazima mishipa ya fahamu iwe vizuri. Kwa hiyo ni sababu nyingine ya kumfanya pweza awe na uwezo wa kuongeza nguvu kwa mwanaume. Lakini basi sababu nyingine inayomfanya pweza amfanye mwanaume kuwa na nguvu ni pamoja na madini ya sodium. Ana madini ya sodium mengi kuliko watu wanavyofikiri, na madini ya sodium ndio yanapelekea uimara wa misuli. Ili misuli ifanye kazi sawa sawa inahitaji madini ya sodium, na madini haya ya sodium yanaimarisha misuli. Kwa hiyo sasa, ili jogoo aweze kuika vema, lazima misuli yake iwe imara.
Asante sana Dr. Kobelo.
Huyu amwezeshe mwanaume kuwa na nguvu za kutosha ni pamoja na kuwa na essential fatty acid. Ni aina ya asidi ambayo kwa kweli ni za msingi, ni omega 3 ambayo ndani yake kuna alpha linolenic acid ambayo hizi kazi yake kubwa ni kuboresha membrane za cell, yani kuta za cell, lakini pia receptors ili kuweza kupokea food material. Kwa hiyo seli za damu zinapokuwa imara zinamfanya pia mwanaume kuwa na nguvu za kutosha. Lakini sababu nyingine, kuna amino acid kama za taurine ambazo hizi zinazalishwa ndani ya mwili wa mwanadamu kawaida, lakini pia kwenye huyu pweza zinazalishwa kwa wingi, na kazi yake kubwa hizi ni kuepusha magonjwa ya moyo, lakini pia kwa kuondoa cholesterol kwenye kuta za mishipa ya damu. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine inayomfanya mwanaume kuwa na nguvu za kutosha, kwa sababu kuwa na kizuizi kwenye kuta za mishipa ya damu kunapelekea msukumo wa damu usiwe mzuri. Kwa hiyo ina maana kutokana na amino acid hii inampelekea mwanaume kuwa na nguvu za kutosha kutokana na kuondolewa kwa cholesterol mbalimbali kwenye kuta za mishipa ya damu. Ingawaje huyu pweza ana cholesterol nyingi pia, lakini ndani yake kuna amino acid hiyo ambayo inaweza kupunguza. Sasa basi, anawezaje kumuongezea mtu nguvu? Nguvu itaweza kuongezeka endapo mtu atakula kwa kiasi. Kula kupita kiasi na kutakuwa na shida vile vile. Labda tu niseme ya kwamba kila kinachohitajika ndani ya mwili kinatakiwa kiingie kwa kiasi. Kikizidi ni shida, kikipungua ni shida. Kwa hiyo kutokana na hizo sababu za msingi, kwa kweli ndio zinampelekea pweza kumwezesha mwanaume kuwa na nguvu za kutosha katika kushiriki ama kuwa na mwenza wake wakati wa tendo la ndoa.
Pampiri papai.